Tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa kijiji cha Kinangop, Gichugu, Kirinyaga Mashariki wamebaki na mshangao baada ya mtoto wa kike wa umri wa miaka 4 kuokolewa akiwa hai kwenye shimo la urefu wa futi 40 siku 3 baada ya kuripotiwa kupotea. Kulingana na Bernard Mugo, babake mtoto huyo ambaye ni mwanafunzi wa shule ya chekechea, alipokea habari za kupotea kwa bintiye siku ya Jumatatu masaa ya jioni. Mugo alisema alipata usaidizi wa kumtafuta mtoto huyo kwa muda wa siku 2 bila mafanikio, lakini siku ya tatu jioni mtoto huyo alisikika akilia ndani ya shimo la kisima katika shamba la jirani. Wakazi wa kijiji hicho wamewataka maafisa wa polisi kuchunguza kisa hicho zaidi, wakisema kwamba wanashuku kwamba mtoto huyo alikuwa ametekwa nyara na baadaye kurushwa ndani ya shimo hilo. Mtoto huyo alipata majeraha madogo madogo na anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Kianyaga.
Kwa hiyo shimo tulipata hakuna hiyo majani haijaondolewa yenye ilikuwa imewekwa juu na miti. Tukaondoa miti. After kuondoa miti tukachungulia, kazini yangu akaniambia, "Wewe huoni ile ni kitu?" Nikamwambia, "Sioni kitu, mimi nasikia kisungusungu. Wacha turushe kamawe tuone kama tutasikia kitu." Nikarusha kamawe ya kwanza, nikasikia mtoto amesema, "Mom."
Amekuja kwa hii shimo Jumanne na tukamwangalia na akakosa. Lakini wakati hii bado hiyo Jumanne masaa ya jioni tulisema tutaenda kwa watu wenye wanjaoa tukiwa tunaingia tuone ama tutapata mtoto. Sasa ndio kunaonekana mwenye alikuwa na mtoto, sasa ndio kunaonekana alisikia hiyo mambo, ndio alitupa huyo mtoto.